Anamkiss.
Ni mtoto wake.
Anapenda huyu Ni mtoto wake.
Na anampenda. Nimesoma ni mtoto wake.
Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudishe hapa.
Nikiwa boarding sitaweza concentrate, nitakuwa nafikiria how is my mom doing after everything, kila kitu imehappen hapa katikati, atakuwa sawa. I still need her by my side. Kuna time ingine unapata niko shule vitu zinani contradict kwa akili. I need her.
Hi guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and this is your TV number one kwa masuala ya udaku, kusaidia watu, kuchimba story na kufanya kila kitu. So I think you respect me as I respect you. 'Cause lazima tukue hapa tuongee. It's just the same same day. Tumetoka tukakuja, nikaenda nika freshen up kidogo, pia tukaongea ongea na Shillar. It was around 4, so tumehesabu 4, 5, 6, 7, 8. Those are 5 hours. Tumeweza kuongea ongea na Shillar kuhusu mambo ya mamake. So leo ndo Shillar ameniambia na nikaona hakuna haja ya Shillar tukae na yeye, nikamwambia Shillar, remember these things zenye pia unafanya si vitu poa. Na before we continue, we have here kinywaji kinaitwanga Del Monte Mango. It's a juice blend. Juice blend ya Del Monte ni kinywaji mzito, kinywaji cha maembe ambacho kinakupea nguvu, afya na bado kinakupea inaitwangaje vitamin, eh? Kinywaji kinakupea vitamin by them. Kinauzwa kwa maduka yoyote yaliyo karibu na wewe na bado kinauzwa mahali ambapo kuna hoteli kama hapa. So tumia Del Monte ya mango juice, na kuna pia flavor zingine kama pineapple, kama mananasi, mananasi ndo pineapple, na kuna mixed fruits ya Del Monte.
Na kuna mixed fruits.
Si pesa mingi na
Ni poa mkienda date na mtu wako.
poa tena mkienda date. Bila kusahau advertise with us, any kind of business, advertise with us. You just call the number that is down the screen there at Kito Smart KE TV. Utuambie tu advertise nini yako. Najua nimepokea simu mingi kutoka different people, lakini I will start reaching you. So tuko hapa na Shillar, na Shillar ameweza kujiongelesha. Nikamwambia Shillar, kuliko kushare na mimi haya mambo yote, why don't you pia uongee kwa kamera watu wasikie. Shillar alikuwa amekataa, hataki kuongea na mtu yoyote, hata hataki kuongea na Becky, hataki kuongea na mtu yoyote, but all of a sudden tumeongelea tukasikizana, nikamwambia wacha niite Nam TV akuja aweze kurecord ndo uongee kitu yote kwa kamera ndo niweze kukupeana kwa mama yako. So pia anasema amekwazika, bado unasikia baridi?
Sasa niko sawa.
Uko sawa?
I'm good size.
Amelialia baridi na zile nguo zingine anasema venye aliingia ndani ya msitu zikashika vitu za kumkwaruza kwaruza. So nikaweza kumtafutia tu sweta na kumtafutia hiyo nini yenye amevaa ya chini ya black sababu ya baridi, tena ni usiku. Ndio nataka kuita mamake aweze kuja kumchukua hii usiku. Sasa nataka uniambie venye unafeel Shillar we mwenyewe, cause tumeongea na nikakwambia ukubali that hata kama huyu sio mamako but uweze tu kumkubali venye yako. Maybe uko na kitu ya kuongea uniambie.
Kito, niko na mixed feelings.
Kama gani?
Ushai kwa ile decision situation yenye you don't know what to decide, you don't know what's right ama what's wrong. Mimi sijui I should blame my mom. Okay, mi hata mseme si mamangu, mseme ati mseme ali sijui I heard that man you are calling my dad akisema alikuwa mboch. She has never disrespected me as her daughter, not even once. Maybe mi nimekuwa nimemkosea na nini, but amekuwa na that mother love, I mean. Lakini pia naweza mblame at a point.
But tumeagree tukasema hata kama una blame still utaenda na yeye, si ndio? Juu Shillar, remember one thing, acha niweke hii Del Monte yetu hapa. Remember one thing, she's your mom. Wewe mwenyewe hata nakumbuka kwa hiyo video.
She is my mom, but not my biological mom.
Yeah, so hata kwa hiyo video ingine wewe mwenyewe unasema mtu mwenye unaweza tambua ni mzazi ni ule mtu alikuraise, ni ukweli?
Yeah, true.
Kama mamako Mungu aliweza kumchukua na mamako akaweza kukuachia Becky, just kubali yaishe.
Mamangu hakuniachia Becky kitu.
Unanielewa?
From the statement that my mom told me.
Mamako alikuambia ukiwa wapi?
Becky si alisema hivyo yeye mwenyewe alikuwa mboch.
Alikwambia aje?
Si alikuwa mboch. So my mom sidhani kaa alimwacha. Maybe, I don't know, maybe alinichukua akatoroka na mimi ama alikuwa mimi sasa sijui.
Ali Becky, mamako Becky hakutoroka na wewe. Kama angekuwa alitoroka na wewe, baba yako hangekuwa anakufuatilia. Na babako mwenyewe ndiye anasema alikupeana kwa mikono ya nani?
Ni kumaanisha ni baba yangu alinipeana
Ya Shila. So babako ni yeye ndo aliyekuacha. Umenielewa?
na mama yangu mwenyewe.
Ni babako ndo alishindwa na wewe.
Okay then guys, tell me about my real mom. Si mniambie mama yangu mwenyewe what happened to her. Hiyo ndio kitu kwa mtu ananiambia.
So si mamako basi akuja akuelezee. Wacha mama yako Becky akuja akuelezee juu pia mimi sijui cause.
No, Becky angeniambia all this from the start.
Okay, akikuja unaweza muuliza akwambie kila kitu. Mtu tumeongea naye amesema anakuja. Unaweza muuliza akuelezee kila kitu, Shila.
At least I want to know. Mmeniambia alikuwa mboch.
Basi.
Let me ask you this kitu. Mmeniambia alikuwa mboch. Ni ukweli? My dad akaniacha. What about this person you called my mom? Number one, mimi hata sijaionyeshwa hata picha ya mama yangu. Yenye mnaniambia mimi nimekuwa nikijua Becky all my life. If she was a good person, I know, yeah, maybe kama alikuwa na intentions nzuri towards me, angeniambia since the beginning. Time tu nilianza kujielewa angeniambia, "Shila, this and this, this, I'm not your mom and your dad alienda." Mbona alinificha all this? Mbona alikuja akaniambia, "Shila, I am your mom"? Like obvious nikigrow najua like mbona hakuniambia? After matters worse akaniambia, unajua nile shule ukisikia watu wanasema daddy na kwani unangi daddy. So namuuliza, "Mom, what about dad?" "Daddy alikufa kitambo ukizaliwa." And niko like okay, na hiyo story na mimi nikaishi nimejicompensate na hiyo ikaisha.
Okay. Shila, first thing, I think umejikubali venye uko sahi. Si ni ukweli? Tushaongea na umejikubali.
Mnajua imetake how, like, do you know how many emotions it has taken me to convince myself? Ah? Unajua ni kama umeletewa results.
But
Ushaona mtu anaenda kupima results anangojeanga negative or positive.
Shila,
Like ukipata uko positive Kito. Do you know what it takes to convince yourself that there is life after this? Unajua how it is taking me to convince myself that to live with this reality? Unaelewa hiyo yote? You don't.
I know it's very hard, lakini Shila, isha happen. Na kuomba.
Imehappen, sikatai.
I know you are unakuanga strong. You are very strong, Shila.
I've been strong for long.
Yes, for long. So do this. Kubali venye yako. Maybe this thing imefanya Mungu naye atakubless, eh? Jijue sasa, kuanzia leo jijue wewe hauna mzazi.
I don't have a mother.
Umenielewa?
I don't know even hata kama huyo mtu ni baba yangu, mi siko sure. So maybe let's say maybe
Okay, so tufanye hivi, wacha nipigie Becky simu mama yako. Akuje hapa uweze kumuuliza maswali yote.
Yes, address her as mom because she's still my mom.
Yeah. Aya, na mambo ya shule, before akuja kuelezee mambo ya shule. Yeah.
Mi unajua sijakuwa na enough time ya kufikiria story na mi mambo yote nimekaa ni kama nimeconfusika my mind, but bring my mind back together. Nataka kwenda shule. Lakini sasa ninaenda boarding. Mama alikuwa ananiambia anataka niende boarding because of one thing, to concentrate better na niweze kuwa around walimu kuza concentration na consultation. Lakini sasa tuangalie Kito, honestly, on the other hand, she's not financially stable. Hata unajua hivyo.
Becky mwenyewe, si ndio?
Yes.
Najua haiko financial stable, si ndio?
True.
So wewe unafikiria atashindwa kusimamia boarding?
Hey, boarding ni hard. Nahitaji nini za boarding. So boarding vinakuwa na vitu mingi. From shopping, boarding mattress, sijui, like it's just a lot. Unaelewa hizi vitu zote za boarding. Lakini sasa tukiangalia day kama vile nilikuwa naendanga 2 day, I just need a bag and books. Books, okay, books niko nazo zenye nilikuwa natumia na whatever. Kitu nahitaji saizi ni vitu ndogo sana za kuingia day. Boarding ni gharama Kito. Another thing, for the sake of peace of mind, kai nikiwa boarding sitaweza concentrate, nitakuwa nafikiria how is my mom doing after everything, kila kitu imehappen hapa katikati, atakuwa sawa? I still need her by my side. Kuna time ingine unapata niko shule vitu zinani contradict kwa akili. I need her. Nikiwa boarding nita trust wasee virahisi? Like naweza patana na students wengine wapya, ni mtu nimemjua maybe for less than a month, afu niweze kumtrust with everything?
So Shila, iko hivi, sisi hatujataka uende na babako, umenielewa?
Hata sitaki.
Even me I suggest that ubaki na Becky mamako, si ndio?
Obvious, nabaki na mamangu.
So after umebaki na Becky, ukae ukijua in this life maybe there's a day hautakuja kuwa na Becky, so that you work hard.
Acha kusema hivyo, acha kusema hivyo Kito.
Unajua, I better tell the truth.
Acha kusema sitakuwa na Becky.
Ukae ukijua
Kito, let me ask you this.
Kito, unafanyanga na kuwa emotional sometimes. Nikuulize, kuna wakati my mom said like she's ill.
Yes.
Unajua kitu imeshinda ikini trigger. Mlisema ni joke, but I don't know if it was a joke or not. Afu hapo hivi unaanza kuniambia sitakuwa na Becky for long. Hebu talk to me, Kito.
Sijasema hautakuwa na Becky for long. Nimesema ukae ukijua ipo siku hautakuwa na Becky.
Yes, maybe ni after studies na whatever.
Nimesema after. Yes, so ndo nimekuambia just put your mind on education. Widen up your mind.
Education, Kito, education.
Ukae yani uanze kujua kwa hii dunia mimi niko na mtoto na mimi sina mama na baba.
Acha kusema hivyo, niko na mama, I have Becky. I have Becky. The thing ni ati sijui about my real mom. Don't consider my mom dead because I have Becky. Becky niko na yeye, sikatai. But I love her so much. Lakini kitu na blame yeye ni kutoniambia ukweli, but other than that, I respect her fully. I'm mad at her, yes. I don't wanna talk to her, yes. Nilikuwa sitaki kumuona, yes, but I still respect her as my mom. Usiongee ill about her. Don't.
So what do you expect me to do? Nikuitie mama muongee? Mimi tushaongea na ukaniambia unaenda kukaa na yeye na muelewane. So mimi nikaona kuliko niku hand over.
Yes, nitakaa naye tuelewane.
Unajua leo umenisumbua. Umekimbia hadi kwa msitu. Mimi nimekupata tumeongea. Tumekuja nikakwambia it's okay basi. Try to change kwa sababu ni baridi na hizi vitu umesema ni mbaya. Nimechukua pesa zangu nikakununulia hizi nguo. Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Si nimekununulia? Kumaanisha I care about you.
I know you care, Kito.
I care about you. Nisikize Shilar. Shilar, I wish Shilar.
Nakusikiza.
Shilar, nataka uende ukae chini kama mtaelewana wewe na mamako.
Okay, what do you want me to do?
Nataka uende uanze kuona hizi video from the first day nilikujua. Utakuja kuona mimi nimekusaidia.
A lot, and I appreciate that.
So naomba sahi Shilar, wewe hautakuwa kwa shida, mimi nijue hauko ina na nikose kukusaidia. Umenielewa? Hata kama nitakupea so itakusimamia mahali.
Yeah, true.
That's why nakuambia nataka unisikize. Umenielewa Shilar?
Yeah.
Nataka unisikize. What I can do, kama unataka kujua more story about huyu Dickson na mamako Shilar ama babako Dickson na mamako Shilar, mamako Becky, wacha mimi nimpigie simu akikuja kukuchukua muulize kila kitu. Ndo ukienda na yeye we mwenyewe ujue this and this has been, this and this has been. Usikie we mwenyewe ujijulie. Umenielewa? Ujijulie mambo venye yako. Mi nisikuwe ni kama nakuforce, nisikuwe ni kama nakudanganya kwa sababu sitaki kukudanganya. Wacha Becky mwenyewe mamako akuje akuelezee kila kitu. So ukienda kwa nyumba yake ujue unaenda kama nani.
Kito, unajua nini? I'm not against talking to my mom and I'm not against you kuniambia niongee na yeye, nitaongea naye, lakini hurtful thing yangu ni nini? Hakuniambia ukweli, ingecost nini?
Okay basi utamuuliza. Mimi nataka, huwezi lala kwangu. Ama niaje na MTV? Huwezi lala kwangu. Wewe utaanzaje kulala?
Okay, hand me over to Dina.
Nataka Dina. Utaenda kulala kwa Dina Kikuyu. Kutoka hapa mpaka Kikuyu saa hii.
Aki wallahi, mi Kito siko on my set mind kuongea na yeye.
Dina anatoka Kikuyu. Na si ati Kikuyu penyewe tena unafika Kikuyu tena uchukue gari za kuingia huko ndani. Saa hii ni saa ngapi? Saa 2 ya usiku. Si ni kweli? Dina atakukujia saa ngapi ndio uende saa ngapi?
Okay.
Acha mimi nipigie huyu mama yako. Najua hata ako busy.
Hello?
Jambo.
Jambo, Kito.
Tumeongea na yeye.
Ndio, umeongea na nani, na Shilar?
Venye tu nimekuambia tumeongea na yeye.
Ahe, wewe umekapata, ulimpata wapi?
Unajua tumesumbuana na yeye sana, alikuwa amejificha kwa msitu mahali. Na unajua kitu kenye mimi naweza fanya, haezi lala kwangu Becky.
Haizi lala kwako.
Haezi lala kwangu. So tumeongea na hiyo mambo ni kama ameweza kukul kidogo. So amesema anataka tu just confirmation from you.
Confirmation ya nini? Aki wewe mwambie tu, aki wewe anaweza kama home, mimi sina shida na yeye aki.
Sasa mimi nimeona kuliko ati akamu ama mimi nimlete.
Akuje tu aki.
Hebu kuja tu umchukue. Niko kwa hoteli fulani.
Sasa wewe unamuona aje? Wewe unamuona aje? Ako aje? Ako na maswali, unajua mimi sitaki kumuongezea stress zingine.
Si unaona venye yako si mbaya sana, unaona? Tumeongea ongea naye anasema tu the problem is that haukumwambia mapema, unaona?
Na hiyo najua, hiyo nakubali, najua nafaa ningevaa nimemwambia mapema.
So wewe ukikuja jua venye utamfix Becky, kwa sababu pia hata anakutetea bado anasema yeye hataki kwenda kusomea boarding sababu ya anaona uko chini kimapato, rent na vitu zingine, so anasema hata yeye haezi amini huyu mzee.
Sasa iko hivi, mimi nakuja tu nimwambie story yote. I hope ataichukulia tu juu mi sina otherwise. Mwambie tu hii mambo ishe.
Hata mimi sitaki aonekane kwa kamera sababu ana have kwenda shule kumuonyesha onyesha. Unajua yafaa tushughulikie Shiro apate wazazi wake.
Eh, Shiro, ai, by the way, Shiro, guy.
Sasa mimi nataka ukuje tu hapa wewe umuelezee ukweli kwa kamera, akaye akijua na umchukue uende na yeye. Sawa?
Sasa acha nitafute mtu naweza achia hao watoto niko nao.
Mwache alafu uchukue motorbike na kuwekea link na kuwekea hatuko mbali juu nilijua naweza kuhitaji. Ni kama tutalipa pesa mingi kwa motorbike maybe ni so.
Aya, wewe utakuja muongee na mtu wa motorbike. Mimi namwambia tu penye hiyo, namuonesha hiyo location alafu wewe umlipe.
Akikuja mimi ukifika mimi nilipe, sawa?
Eh, okay, sawa. Acha nikuje sasa. Nimefurahia hata you have made my day. I'm happy.
Okay, sawa, wewe jaribu tu venye utamconvince, sawa?
Aya, sawa.
Okay, thank you Becky. Sawa, anakukujia. So nataka tu niambie, are you free with that? Promise me utasoma kwa bidii.
Because of you, because I respect you a lot. I do respect you Kito sana. If this is what you want for me, for my own good, I respect you and I will do it.
Nini nataka kujua kutoka kwa upande wangu? Niambie tu ama nini nataka kujua, maybe venye hii story imekuwa ikiendelea. Nini nataka kujua?
Hata wewe kwanza penye za kublemia. Kwa nini hata hukuniambia nilijua Becky sio mamangu?
Unajua Shila, mimi according to me nilikuwa nangoja uende shule ufanye exam kwanza.
What if your story ni ingenipata shule?
Ndio mimi sikutaka ikupate shule. That's why I've been trying my best nijue venye nitakuweka. Umenielewa? Sina ubaya na wewe Shila. Mimi nakubeba kama sister yangu mdogo. Umenielewa? Hata Becky nambeba kama sister yangu. Huyo mama yako Becky, cause Becky sita anishinda na miaka mingi. Becky miaka anishinda naye haipiti 8. That is what I know. Becky ni mtoto sana kwangu. Nakwambia ukweli.
Ni mtoto sana na anakushindia miaka 8.
Becky ni kama sister yangu. Na wewe nakubeba kama pia sister yangu mdogo. Umenielewa? So what you can do, we kubali, elewana na mamako. Jua uko na familia saa hii. Familia yako uko na mtoto wako. Jua unalea Shila. Umenielewa? Put your mind kwa kusoma na bidii. Put your mind kwa kujua uko na familia wewe. Put on your mind that maybe ipo siku Becky atakuja kuoleka na maybe mtu atamuhitaji asema haezi enda na watoto. Umenielewa? Try to work hard. Hata ukiwa uko shule, open up your mind. Tuseme sasa Becky amepata mzee, si ndio? Na huyo mzee amesema hawataki nyinyi. What will you do? Itabidi Becky atawarelease kwa sababu you are not her blood. Umenielewa? Becky ataenda kutafuta maisha yake. So hata ukiwa shule or for whatever you do, jua ukijua ipo siku naweza kuwa peke yangu. Umenielewa? Ipo siku ndaanza kulipa rent mimi. Ipo siku ndaanza kununua chakula. So usikae tu pale uko 19. Mimi ukimaliza tu shule ukikuja hivi, nikati naweza kupea kazi kwa hii kazi yangu. Naweza kuambia haya, anza kunibebea kamera. Naweza kufunza kushoot, kurekodi kamera. Naweza kufunza nikwambia haya, wewe ndio utakuwa unaangalia kuweka, kunisaidia kuweka matitle. Unajua kizungu yangu inaendanga si kusoma sana, lakini nimesoma. Naweza andika title vibaya nikwambie Becky, haya Shila, nisaidie kuandika title. Shila nisaidie kuweka video masaa. Hata kama nitakusema kwa siku na kulipa 200 200 200. So naona hiyo pesa itakusaidia mahali. So mimi sitakuachilia. Sawa? Sitakuachilia, nitasimama na wewe kama ndagain trust yako. That is first thing. Kama ndaona pia wewe unajituma, kama pia ndaona you are good, unafanya kenye mimi ndakwambia. Sawa? Mimi sitakaa na Namu TV miaka yote. Utasikia hivi Namu TV kesho ameoa. Nimepata ananiambia kitu mshahara yako hainitoshi. Mimi nataka unilipe 30K per month. 30K mimi nitatoa wapi? Na wewe umeniambia kitu mimi ukinipea 15 ama 10 niko sawa. Si nitakuweka wewe kwa kamera? So please, ukienda shule soma kwa bidii. Sikiza kenye nani anakuambia. Ndio, you have uko na maswali za kumuuliza. But jiulize kama sahi Becky siko na yeye, what will I do? Umenielewa? So kaa chini, we mwenyewe jiite kama mkutano kako ukiwa shule, jifikirie, soma kwa bidii, jitume, then ujue Tena sana. Nataka uput this thing in your mind. Put this thing in your mind. Nairobi watu wengi hawatumii kusurvive kwa sababu ya masomo. Na sitakwambia hivi ndo ukose exam. Hata usiseme ati utasoma ukae pale. Try to find the way. Ndapata shughuli aje. Avoid men. Umenielewa? Avoid wanaume. Huyu Valiki hapa nini Namu TV hapa. Asikudanganye ati anakukatia hapa ati oh niko hapa wachana na yeye. Marcus wachana na yeye. Jiulize mimi au hata wanaweza pia kukunini wanaweza kukutumia pia na wakuache.
Sisi si watu wazuri.
Sitakudanganya. Sasa hivi unasikia Namu anasema Kito ni aje, unajua Sheila hawezi lala huko kwako. Simwambie akuja alale huko. Unaona? Ama Marcus amekuwa mwambie akuja alale hapa kwa ofisi ni ya mimi hata siwezi, ndo nimekuambia enda ulale na mama yako. Any mtu yote outside there asikudanganye. Sawa? After all this, si tuta make sure tujue mtoto ni wa Pati ama ni wa mwalimu. Na kama mwenyewe unaona utaraise mtoto wako, achana na hao watu. Hiyo ndio mimi nakuadvise.
Nitaraise mtoto wangu kivyangu, achana na hao wengine.
Yeah. So mimi nitakuitia mama yako. If kama nitakuitia mama yako, muongee na mjue mtakaa. Kama kuna kitu cha kuongea kwa kamera, mafans wako pale wanakusikiza, waambie kenye utawaambia.
Nitaongea nao nikishaongea na mama yangu.
Ongea na wao saa hii, lazima ukuwe na kitu ya kuambia. Maybe utatoka hapa utoke mbio tena, unapenda kukimbia. Shule unakimbianga mbio? Eh? Ukimbiangi mbio? Ongea na wao.
Oh, guys, nataka kuambia nitaongea na my mom. I respect my mom. Lakini hata nyinyi mniambie, am I making a wrong decision? Because I won't listen to her that easily. Ninakosea, mniambie kama nitakuwa ninakosea. Yes, maybe naweza kuwa ninakosea nisipomsikiza, but am I rude to her? Like nikidemand the truth from her, nitakuwa nafanya vibaya? And yes, most importantly, mniombe, naenda kufanya exam. Sina mengi ya kusema, ni hiyo tu. And kama kutaenda hivyo ati story na baba ya mtoto wangu, hiyo story tunamaliza. I'll have Liam myself. About the father, hiyo niwachane nayo kabisa. Ni hiyo tu, sina ingine ya kusema.
Yes. So kwa watu wanaofuatilia mambo ya Shiro, Murang'a tunaingia. Taka tuweze kutafuta wazazi wa huyu mtoto tuone itakuwa namna gani. Na mi nataka tu pia mtuombee, mtuombee na muombee Dina pia. Dina anaenda ku graduate. Lakini saa hii sijui ako wapi juu ameenda Kikuyu. So muombee Dina anaenda ku graduate. Unajua Dina anaenda ku graduate? Amesomea Kizungu. Sasa Dina amesomea Kizungu, anaenda ku graduate. Nimemaliza drink. So my true fan, mi nimesema thank you. If you have an advice, unaweza ongea na yeye juu anaenda shule. So ndamleta live, eh? Ndamleta live Sunday usiku. So unaingia shule Monday.
Yeah, Monday.
So namleta live Sunday usiku. So hiyo Sunday ndo kama mtu uko na advice utamuadvise, ndawaleta wote na mamake. Kama uko na kitu ya kumuadvise unaweza muadvise, umwambie kenye we uko nayo, tuone itakuwa namna gani, cause mimi siwezi amua. But amesema hataki kwenda boarding, reason being, amesema hataki kwenda reason being Becky hajiwezi. So hataki kupea Becky ile gharama mingi ya bla bla bla. So but kama mtu atasema anampeleka boarding, you have there, my number is on the screen. Nasema tu naweza msupport aende boarding, hivyo ndo itakuwa. So mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Wewe tuambie wazo lako na kama bado unataka ku advertise with us, my number is on the screen there. Mimi nimesema thank you na acha tungojee Becky. Tukutane next time. Bye bye.